Let us pray, beloved people, beloved viewers, and all the beloved listeners, wherever you are. I want, first of all, before I pray, I want to take this auspicious opportunity to welcome you all in this powerful and very wonderful marriage counseling and marriage study. We are going to study the Bible here, and we are also going to equip each other concerning the matters of marriage. So blessed people, blessed listeners, I just want to pray right away so that we may finish it very quickly and also engage ourselves in some other important matters. I want just to pray. You can just bow your head, then we pray together. Heavenly and everlasting Father,
Baba mkuu wa mbinguni,
authority and honor are yours, Jehovah.
heshima na mamlaka ni zako Jehova.
Today is a very powerful day, my Lord,
Leo ni siku kuu zaidi Bwana wangu,
that you've allowed us to come here, my Father, once again and speak to your people
ambapo umeturuhusu tuje mahali hapa tena na kunena na watu wako
on the matters pertaining marriage.
kuhusiana na masuala yanayohusu ndoa.
As we are going, my Father, to indulge in this powerful teaching,
Tunapoenda kuingia katika mafunzo haya makuu Bwana wangu,
first of all, my Lord, I want to repent of all the iniquities and any sin that we have committed.
mwanzo kabisa ningependa kutubu kwa ajili ya kila aina ya maovu ambayo tumetenda.
Repenting, my Father, for all iniquities, every evil and darkness that we've done today, my Lord.
Kutubu kwa ajili ya maasi yote na dhambi zote na uovu wote ambazo tumetenda leo Bwana wangu.
I repent, my Father, that you may forgive us, we the listeners, we that are sitting here, and even me, the preacher of this word.
Ninatubu kwamba Baba ukaweze kutusamehe sisi ambao tunasikiliza, wale ambao tumeketi hapa na hata sisi ambao tunahubiri hili neno,
That this word that has come from heaven, my Lord, may penetrate in our hearts, my Lord,
ya kwamba hili neno ambalo limetoka kutoka mbinguni likaweze kukonyeza katika mioyo zetu Bwana wangu,
and we be accepted, my Father, by you, King of Glory.
na tuweze kubalika nawe Mungu wangu wa utukufu.
We repent, my Father, that you may accept our repentance.
Tunatubu Baba yangu mbele zako
That you may accept our repentance today.
ya kwamba ukaweze kubali toba zetu leo,
Hearken the ears of the listeners
ukafungue masikio ya wasikilizaji,
and hearken the spiritual eyes that they may hear this and see this.
ukaweze kufungua macho ya kiroho akaweze kusikia na kuona hii.
And we prepare all for the entry into the kingdom of God.
Tunapojiandaa sote kwa ajili ya kuingia katika ufalme wa mbinguni.
That is my humble plea before you.
Hilo ni ombi langu nyenyekevu mbele zako.
As we start, we start it with you.
Tunapoanza tuanze pamoja nawe.
In the mighty name of Jesus, I pray.
Katika jina kuu la Yesu Kristo ninaomba.
Amen.
Amina.
Well, let us clap to Jesus.
Acha tumpigie Bwana Yesu makofi.
So blessed people, blessed listeners,
Hivyo basi wapendwa wasikilizaji, watazamaji na watazamaji wapendwa,
and blessed viewers. Today I am going to handle part 3 of this teaching that I've been handling here.
leo ninaenda kushughulikia awamu ya tatu ya mafunzo haya ambayo nimekuwa nikishughulikia mahali hapa.
For those that have joined us or are planning to join us today,
Na wale ambao wamejiunga pamoja nasi ama wanakusudia kujiunga pamoja nasi leo,
I have been teaching here about a successful marriage.
nimekuwa nikifunza hapa kuhusiana na ndoa ambayo imefanikiwa.
And the far that we've gone, I will not go back there.
Na kiwango kwamba tumesonga mbele, sitarudi nyuma pale.
I want to begin tackling part 3.
Ningependa kuanza kushughulikia awamu ya tatu,
And part 3 also has a foundation.
na pia awamu ya tatu inayo msingi.
And that foundation, I'll lay it very, very slowly here as all the listeners will now get it.
Na pia huo msingi nitauanza polepole hapa wakati ambapo watazamaji na wasikilizaji wanaifuatilia.
Part 3 today,
Awamu ya tatu leo
I want to talk about the necessary points
ningependa kuzungumzia zile vipengee vinavyostahili
for a successful marriage.
kuhusiana na ndoa inayofaulu.
The necessary point
Zile vipengee muhimu
For a successful marriage.
Kwa ajili ya ndoa ambayo inafanikiwa.
We have several necessary points,
Tunazo kauli kadhaa ambazo ni za muhimu,
but today I'm going just to touch one particular point
lakini leo hii naenda tu kuguzia kiwango, ni awamu moja, kiwango moja
that will give birth to many, many, many aspects in that point, on that point.
ambayo itazaa viwango vingine mingi sana katika kauli hiyo.
One point that I'm going to tackle today, blessed listeners and viewers,
Kauli moja ambayo ninaenda kushughulikia leo hii, wapendwa watazamaji na wasikilizaji
and the blessed people seated here,
na watu wa dhamana ambao mmeketi hapa,
the necessary points for a successful marriage. Number one,
kauli muhimu ya ndoa ambayo imefanikiwa, kauli ya kwanza
today I will handle cleanliness.
leo nitazungumzia usafi.
Cleanliness in marriage.
Usafi katika ndoa.
I will tackle cleanliness in marriage.
Leo nitashughulikia usafi katika ndoa.
Hallelujah.
Haleluya.
And our lead scripture will be,
Na andiko letu kuu itakuwa,
the lead scripture will be
andiko kuu litakuwa
the book of Hebrew chapter number 13 verses 4.
kitabu cha Waebrania mlango wa 13 mstari wa 4.
Hebrew 13 verses 4,
Kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 4
which I'm not going to read now.
ambacho sitasoma sasa, nitaisoma pale baadaye.
I'll read it later on. But for the start, I want to give you some points to write down.
Lakini mwanzo kwanza nataka niwapatie vipengee fulani mwandike.
Cleanliness means in marriage
Usafi katika ndoa inamaanisha
that we must honor God,
ya kwamba ni lazima tumheshimu Mungu, la kwamba ni sharti tumheshimu Mungu
that we must honor God in our body, number one, body,
katika mwili wetu. Kauli ya kwanza, mwili,
in our breath, in our breath, kupumua, in our body, number one,
katika kupumua kwetu, katika mwili nambari ya kwanza,
and in our breath,
na pia katika kupumua kwetu
and at home,
kule nyumbani, na pia nyumbani.
and at home. Hallelujah.
Haleluya.
So blessed people, I have given 3 points.
Hivyo basi watu wabarikiwa, nimepatiana kauli tatu.
Number one, I've said we must honor our marriages
Ya kwanza nimesema lazima tuziheshimu ndoa zetu
through our bodies,
kupitia miili yetu,
through our breath,
kupitia pumzi yetu,
and even at our home.
na pia vile vile pale nyumbani kwetu.
The book of 1 Corinthians 7:4.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7:4.
1 Corinthians 7:4.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 4.
We want just to start from there.
Tunataka tuanze kuanzia hapo.
He's saying,
Anasema
just take a nini and read it. Is there any microphone that the reader of the Bible can use? Just give that other microphone, he reads, then you will turn it back as he's working on that work. Thank you. The book of 1 Corinthians 7:4 is saying, yes.
It says, the wife does not have authority over her own body, but yields it to her husband.
Continue.
In the same way, the husband does not have authority over his own body, but yields it to his wife.
In the same way. What is that? This means
hii inamaanisha
that marriage, the foundation of marriage
ya kwamba msingi wa ndoa
has started.
imeanza.
The foundation of a successful marriage
Msingi wa ndoa ambayo inafanikiwa tayari imeanza.
has started. It means both two parties
Inamaanisha ya kwamba wale watu wawili
are necessary for each other.
ni wa muhimu sana kwa mmoja na mwingine.
The two parties, as you are writing down,
Hawa watu wawili unapoandika chini
they are necessary to each other.
ni wa muhimu zaidi kwa mmoja kwa mwingine.
One partner cannot manage himself or herself
Ule mtu mmoja hawezi mudu mwenyewe kwa njia zake mwenyewe,
by her own. Same to the other partner.
na sawia na ule mwingine.
Meaning the foundation of marriage has started
Kumaanisha msingi wa ndoa umeanza.
by saying one cannot manage,
Nilisema ya kwamba mtu mmoja hawezi mudu, lakini wawili wanaweza.
but two can. And when they become two, sin can never penetrate.
Na wanapofanyika wawili, dhambi haiwezi Penyeza.
When they are together, sin can never penetrate.
Wakiwa pamoja, Dhambi kamwe haiwezi penyeza.
So this is very much important on marriage.
Hivi basi ni ya muhimu zaidi katika ndoa,
as we are laying the foundation of this teaching of cleanliness.
Tunapowekeza msingi wa mafunzo haya kuhusiana na usafi.
Second scripture is the book of Ephesians 5:21.
Kitabu cha pili ni Waefeso 5:21.
Ephesians 5:21
Waefeso 5:21.
Is saying, Ephesians 5:31 is saying, Ephesians 5:21
Waefeso 5:21 anasema, anasema,
is saying,
It says, "Submit to one another."
Yes. Submit to one another.
Nyenyekeeni ninyi kwa nyinyi.
Out of reverence for Christ.
Kwa heshima kwa ajili ya Kristo.
Is saying,
Anasema,
Wives,
Wacha kwanza, is saying that only 21.
Anasema
21 is bringing submissive.
Ile 21 inaleta utiifu.
Is bringing submissive in this foundation.
Analeta utiifu katika msingi huu.
Is saying, for a successful marriage to be successful,
Anasema, ili ya kwamba ndoa iliyofanikiwa ikaweze kufanikiwa,
or for marriages to be successful,
ama kwa ndoa kuweza kufanikiwa,
submissiveness is very necessary.
ya kwamba utiifu Ni ya muhimu zaidi.
Submissiveness is very important.
Kutii Ni ya muhimu zaidi.
Even before we talk about cleanliness
Hata kabla tujanena kuhusu usafi ambayo tunaenda kushughulikia,
that we are going to tackle, is there submissive in this marriage?
Je, kuna kutii katika ndoa hii?
Because we are tackling his successfulness,
Kwa sababu tunashughulikia kufanikiwa kwake,
the successfulness of the marriage.
Kufanikiwa kwa ndoa.
If the marriage has got no submissiveness,
Iwapo hakuna utiifu pale katika ndoa,
this marriage will not attain cleanliness.
hii ndoa Haitaweza kupata ule usafi.
If the marriage cannot attain or cannot involve in submissiveness,
Iwapo katika ndoa hakutakuwa na utiifu,
it cannot attain cleanliness.
Haiwezi kumudu kupata ule usafi.
Hallelujah.
Haleluya.
Write as you can because I'm still laying the foundation. Bado hatujaanza.
Andika kadri uwezavyo kwa sababu bado hatujaanza.
Listen now, saints.
Sikilizeni sasa wateule.
After giving you some two scriptures there,
Baada ya kuwapatia maandiko mawili kisha, Nataka sasa kuanza.
I want now to start. I want now to start.
Nataka sasa kuanza.
He's saying cleanliness in marriage
Anasema usafi katika ndoa
is a mutual ministry.
Ni huduma ya kila wakati.
A mutual ministry.
Ni huduma ya kupenda.
Cleanliness in marriage is a mutual ministry.
Usafi katika ndoa Ni huduma ya kila wakati.
It is an every time and every hour thing.
Ni kitu cha kila wakati na kila saa.
Cleanliness in marriage
Usafi katika ndoa
must be rechecked daily,
lazima iangaliwe kila siku, kila wakati
hourly, and everywhere.
Na kila mahali.
That's why he's saying,
Na ndio maana anasema
submit to one another out of reverence for Christ.
Jitiisheni kwa mmoja kila mwingine kutokana na hofu ya Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
And I've said, cleanliness in marriage is a mutual ministry.
Nimesema usafi katika ndoa Ni huduma ya kila wakati.
It is something that needs attention.
Ni kitu ambacho kinahitaji umakinifu,
Because where there is no cleanliness,
kwa sababu pale pasipo na usafi,
then there is strife.
Basi kuna ukiwa.
There is strife.
Kuna ukiwa.
Where there is no cleanliness,
Mahali ambapo hakuna usafi,
there is disagreement.
Kuna kutokubaliana.
Write down, write down. Where there is no cleanliness,
Andika chini. Mahali ambapo hakuna usafi,
hallelujah, there is strife.
haleluya, Kuna ugomvi.
There is no joy.
Hakuna furaha.
There is no joy.
Hakuna furaha.
Meaning cleanliness is necessary.
Kumaanisha kwamba usafi ni wa muhimu.
He's saying
Anasema
cleanliness is our worship
usafi ni ibada yetu Kwa Mungu.
to God.
Cleanliness is our worship to God.
Usafi ni ibada yetu kwa Mungu.
Anything clean
Chochote kilicho safi kinamvutia Mungu.
attracts God. Anything dirty
Chochote kichafu hakimvutii Mungu.
does not attract God. That is satanic.
Hiyo ni ya kishetani.
Aye.
Ai.
You are going to be shocked here.
Unaenda kushtushwa hapo.
Cleanliness is saying, when you involve cleanliness in your marriage,
Usafi. Anasema, unapohusisha usafi katika ndoa yako, Umemuhusisha Mungu.
you have involved God. Hallelujah.
Hallelujah.
When you are involving cleanliness,
wakati ambapo unahusisha usafi, Basi Mungu yuko pale.
God is there. But when the house is dirty,
lakini nyumba ikiwa chafu,
God is not there. When the marriage is dirty,
wakati ndoa ni chafu, Mungu hayupo hapo.
God is not there. God is not involved.
Mungu hajahusishwa.
Pole pole.
Pole pole.
Let us start now.
Wacha tuanze sasa.
Why cleanliness is necessary in our marriages?
Ni kwa nini usafi ni wa muhimu katika ndoa zetu?
The book is Hebrew 13 verses 4.
Kitabu ni cha Waebrania 13 mstari wa 4.
Why is it that cleanliness is necessary in our marriages?
Ni kwa nini kwamba usafi ni wa muhimu zaidi katika ndoa zetu?
What does the Bible say about it?
Je, Biblia inasema nini kuihusu?
Hebrew 13:4 is saying,
Waebrania 13:4 anasema, anasema,
It says, marriage should be honored by all,
ndoa na iheshimiwe na watu wote,
and the marriage bed kept pure.
Nayo malazi yawe safi.
Is saying, like for God,
Anasema,
For God will judge the adulterer.
Wacha hapo.
Kwa kuwa Mungu atawahukumu wazinzi.
Is saying, marriage is something honorable.
Anasema, Ndoa ni kitu cha kuheshimika.
I don't know, the sound is coming like this, like this. Marriage is something honorable.
Anasema kwamba ndoa ni kitu cha kuheshimika.
And he's saying particularly, he's talking about marriage.
Na anasema kihasa, Anaongea kuhusu ndoa.
And he's saying, marriage is something honorable.
Na anasema Ya kwamba ndoa ni kitu cha heshima.
Then on that marriage, is pointing on the marriage bed.
Na katika ndoa hiyo, Anakonyeza katika kitanda cha ndoa.
And he's saying, the marriage bed be kept clean.
Na anasema, Ya kwamba kitanda cha ndoa kiwekwe kuwa safi.
Meaning be kept attractive to God.
Kumaanisha kwamba kiweke kinachovutiwa kwa Mungu.
Meaning, when the marriage bed is clean,
kumaanisha, wakati kitanda cha ndoa ni kisafi,
God is in that marriage bed.
Mungu yuko katika kile kitanda cha ndoa.
There is worship of holy God in that marriage bed.
Kuna ibada ya utakatifu katika hicho kitanda cha ndoa.
He's saying, any evil, anything that should not be close to the marriage bed.
Anasema, Ya kwamba chochote kiovu, chochote ambacho hakistahili kuwa karibu na kitanda cha ndoa.
And he's saying, it must be clean
Anasema, ni lazima iwe safi,
so that people may honor it.
Ili ya kwamba watu wapate kuiheshimu.
And it's involving the entire, entire generation.
Na anahusisha uzao, kizazi mzima.
And he's saying, marriage must be honored.
Na anasema, Ya kwamba ndoa lazima iheshimiwe.
Now, blessed people,
Na hivyo basi watu wabarikiwa, kwa ajili ya ndoa ambayo imefanikiwa,
for a successful marriage, for you to see the successful marriage,
ili uweze kuona ndoa ambayo imefanikiwa,
for you to have a successful marriage,
ili ukapate kuwa na ndoa ambayo imefanikiwa,
you must having a lacking capacity of honoring marriage.
Lazima uishughulikie katika kiwango cha kumheshimu Mungu.
Kumheshimu ndoa.
Kuheshimu ndoa, samahani.
Hallelujah.
Hallelujah.
You must honor marriage.
Lazima uheshimu ndoa.
Meaning that marriage that God gave unto you.
Kumaanisha kwamba hiyo ndoa ambayo Mungu alikupa, hiyo ndoa ambayo unatembea nayo,
That marriage you are walking with, your wife and your husband.
Mke wako na mume wako.
First of all, honor it.
Mwanzo kabisa iheshimu.
After you've honored it, hallelujah, then keep it clean.
Baada ya kuiheshimu, hallelujah, Basi iweke iwe safi.
Keep it clean.
Iweke iwe safi.
Ati you don't honor your marriage. Anasema you must honor it.
Anasema lazima uheshimu.
Why honoring marriage? 2 Corinthians 2:15.
Kwa nini uheshimu ndoa? Wakorintho wa pili 2:15.
2 Corinthians 2 verses 15 is saying,
Wakorintho wa pili 2 mstari wa 15 anasema,
He's saying, why is it it must be kept clean? Why honoring it? Why is it that it must be kept clean, blessed people?
Ni kwa nini iwekwe safi? Ni kwa nini ipate kuheshimiwa, watu wabarikiwa?
Even to this day,
He's saying the scripture, 2 Corinthians 2:15 is saying,
Wakorintho wa pili 2:15.
2 Corinthians 2:15 says,
Yes. 2:15 is saying, read.
Yes, 2:15 says, "For we are to God the pleasing aroma of Christ."
Kwa maana sisi kwa Mungu ni harufu nzuri ya manukato ya Kristo.
Look at that. Look at that. Look at that. Look at that.
Tazama hiyo.
Look at that.
Tazama hiyo.
He's saying, for we, the wife and the husband, we are to God the pleasing aroma.
Anasema, kwetu sisi, mke na mume, Sisi kwa Mungu ni harufu itoayo manukato.
When he's seeing the cleanliness in our marriage,
Anapoona usafi katika ndoa zetu,
to God we turn to be the pleasing aroma.
Kwa Mungu tunageuka kuwa harufu yenye manukato.
Hallelujah.
Haleluya.
When he's seeing the cleanliness of the bed
Anapoona usafi wa kile kitanda
and the honorable way of how you conduct that marriage,
na jinsi ambavyo unaendesha hiyo ndoa katika njia takatifu,
we become the pleasing aroma unto him.
Tunafanyika kuwa manukato, harufu ya manukato kwake.
And we produce this pleasing aroma to God.
Na tunatoa yale manukato ambayo yanapendeza kwa Mungu.
That pleasing aroma
Hiyo manukato inayopendeza Ndiyo ambayo tunaita ibada.
is what we call worship. Meaning, a successful marriage
Kumaanisha ya kwamba ndoa ambayo imefanikiwa
produces the best worship for God.
Inatoa ibada ambayo inastahili kwa Mungu.
It produces the best worship to God.
Inatoa ibada mzuri kuliko zote kwa Mungu.
When a wife and a husband kneels down before God Yahweh
Wakati mke na mume wanapiga magoti mbele za Mungu Yahweh kuomba, haleluya,
to pray, hallelujah, it produces a very best aroma to Yahweh.
Inatoa manukato yanayopendeza kwa Yahweh.
Hallelujah.
Haleluya.
As we continue moving,
Tunapoendelea kusonga mbele,
reason why that is very cleanliness is necessary.
Sababu kwayo kwamba usafi ni ya muhimu.
Reason why cleanliness is very necessary.
Sababu kwamba usafi ni ya muhimu.
Number one, God lives in cleanliness.
Ya kwanza, Mungu anadumu katika usafi.
God lives in cleanliness.
Mungu anaishi katika usafi.
Number one, reason why cleanliness is necessary in marriage.
Ya kwanza, Sababu kwamba ni kwa nini ndoa usafi ni mzuri na ya maana katika ndoa.
God lives in cleanliness.
Mungu anaishi katika usafi.
The book of 1 Corinthians 3:16.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:16.
God lives in it.
Mungu anaishi ndani yake.
When your body is clean, when your self is clean, God dwells there.
Wakati mwili wako ni msafi, wakati nafsi yako ni safi, Mungu anaishi pale.
Hallelujah.
Haleluya.
1 Corinthians 3:16 is saying,
Wakorintho wa kwanza 3:16 anasema,
is saying,
It says, "Don't you know that you yourselves are God's temple
anasema, Je, hamjui ya kwamba nyinyi wenyewe ni hekalu la Mungu
and that God's Spirit lives among you?
Na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
If anyone destroys God's temple,
Kama mtu yoyote akiliharibu hekalu la Mungu,
God will destroy that person.
Mungu atamwangamiza.
For God's temple is sacred,
Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu,
and you together are that temple."
Na nyinyi ndiyo hilo hekalu.
We've said, we've said, Look at me.
Tumesema, tumeona. Nitazame, Mtazame.
Look at me. Marriage must be honored.
Ndoa lazima iheshimiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And any evil should be kept away from the marriage bed.
Na uovu wote lazima utupiliwe mbali kando na kitanda cha ndoa.
Then I told you, there when two people came together,
Na kisha nikawaambia, pale ambapo watu wawili wamekuja pamoja,
what they will produce before the Lord is a sweet aroma.
Kile ambacho watatoa mbele za Mungu ni manukato yanayopendeza.
Why is it that God is elevating and celebrating marriages?
Ni kwa nini Mungu anakweza na kusherekea ndoa?
Because when He brings two together,
Kwa sababu alipowaleta pamoja, Kutakuwa na ibada.
there will be worship. Hallelujah.
Haleluya.
There will be worship.
Kutakuwa na ibada.
Adam could not worship the Lord when he was alone.
Adamu Angeweza kumwabudu Mungu akiwa peke yake, lakini mwanamke alipokuja, haleluya, Ibada ikaanza,
But when the woman came, hallelujah, service started. And you can even see the generation came
na unaweza kuona ya kwamba kizazi kikaja
and filled the entire universe.
Na kujaza ulimwengu mzima, Na ibada inaendelea.
And worship continues. And we are now the grandchildren of Adam,
Na sasa sisi ni vijukuu wa Adamu, Tukiwa tunamwabudu Bwana leo.
worshiping the Lord today. It is because of marriage.
Ni kwa sababu ya ndoa.
Hallelujah.
Haleluya.
He wanted it by his design.
Aliitaka katika mtindo wake mwenyewe.
And he's saying, and he's saying,
Na anasema, na anasema,
he's saying, why cleanliness is very necessary?
anasema, Ni kwa nini usafi ni wa muhimu zaidi?
It is because you yourself are God's temple.
Ni kwa sababu nyinyi wenyewe ni hekalu la Mungu.
Then that means,
Na hiyo basi inamaanisha, kisha basi hiyo inamaanisha
then that means any stench we produces,
uchafu ama uvundo wowote ambao tunatoa,
uvundo wote ambaye mke ama bwana anatoa,
uvundo wowote ambao mke ama bwana anatoa.
Hallelujah.
Haleluya.
Any stench that we give
Uvundo wowote ule ambao tunapeana ama tunatoa kutoka kwa mili zetu, kutoka kwa midomo yetu.
or we produce from our bodies, from our mouth, Hallelujah.
Hallelujah.
Any stench we produce,
Uvundo wa aina yote ule ambao tunatoa Inamhuzunisha Mungu.
it grieves God. Harufu yote ambaye bibi ama bwana hutoa inachukiza Mungu.
Harufu yoyote ile ambayo bibi ama bwana anatoa inamchukiza Mungu.
It grieves God.
Inamhuzunisha na kumchukiza Mungu.
Because this body is his temple.
Kwa sababu Huyu Mungu mwili ni hekalu lake.
It must be cleansed inside and outside.
Lazima isafishwe ndani na nje.
Hallelujah.
Hallelujah.
If inside is dirty, outside automatically will be dirty.
Iwapo ndani ni chafu, Nje basi moja kwa moja itakuwa chafu.
But if inside is clean, outside will be clean.
Lakini kama ndani ni safi, Huku nje pia itakuwa safi.
And if it is dirty, then the stench is producing, it grieves God.
Na kama ni chafu, basi ule uvundo ambaye inatoa Inamchukiza Mungu.
Meaning, in marriage, we must embrace cleanliness.
Kumaanisha katika ndoa Lazima tuzingatie usafi, kwa sababu usafi Ni ya kiungu.
Because cleanliness is godliness. If you're not clean, that you are endangering your marriage.
Kama wewe si msafi, Hivyo basi unatia ndoa yako kwa hatari.
If you are a woman that is not clean, you are a man that is not clean, you are endangering your house.
Iwapo wewe ni mwanamke ambaye si msafi, iwapo wewe ni mwanaume ambaye si msafi, Unaweka nyumba yako kwa hatari,
You are endangering your marriage.
Unaweka ndoa yako hatarini.
You are not honoring your marriage.
Haujaheshimu ndoa yako,
You are not honoring your wife.
Hautakuwa unamheshimu mkeo, Haumheshimu mumeo.
You are not honoring your husband. Why?
Kwa nini?
God embraces cleanliness.
Mungu anazingatia na kukumbatia usafi.
Pole pole.
Pole pole.
Hatujaanza.
Hatujaanza.
Ndio tumeanza sasa.
Ndio tumeanza sasa.
Just write as you can.
Andika tu kadri uwezavyo.
Don't show that you are dizzy or tired. I know people are from work.
Usionyeshe kwamba una usingizi ama umechoka.
Hallelujah.
Hallelujah.
He's saying you yourself is the temple of God.
Anasema ya kwamba enyi wenyewe ni hekalu la Mungu.
And as you are the temple,
Na jinsi ambavyo wewe ni hekalu,
temple is where God's Spirit lived.
Hekalu ni mahali ambapo Mungu,
Roho Mtakatifu wa Mungu huishi.
Roho Mtakatifu wa Mungu anaishi.
The temple is where God's Holy Spirit lives.
Hekalu ni mahali ambapo Roho Mtakatifu wa Mungu anaishi.
And where the Holy Spirit is,
Na pale ambapo Roho Mtakatifu anaishi,
there can be no stench
hakuwezi kuwa na uvundo Ama uchafu.
of dirtiness. Ephesians 4 verses 30.
Waefeso 4 mstari wa 30.
Ephesians 4:30 is saying something.
Waefeso 4:30.
It says, "And do not grieve the Holy Spirit of God, with whom you are sealed for the day of redemption."
It says, Yes.
Anasema wala msimuhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwake mlitiwa muhuri kwa ajili ya siku ya ukombozi.
Don't grieve the Holy Spirit.
Msimuhuzunishe Roho Mtakatifu.
Meaning when you are dirty, you are grieving the Holy Spirit.
Kumaanisha wakati ambapo wewe ni mchafu unamhuzunisha Roho Mtakatifu.
Just write that if I'm dirty in my marriage, I am grieving the Holy Spirit.
Kuandika tu ya kwamba iwapo mimi ni mchafu katika ndoa yangu, Ninamhuzunisha Roho Mtakatifu.
Some people, some couples, they have divorced each other because of this thing called cleanliness in marriage.
Baadhi ya watu wanandoa wametalakiana Kwa sababu ya hiki kitu kiitwacho usafi katika ndoa.
And I'm going to tackle it here in a haste.
Na ninaenda kuishughulikia hapa Katika haraka.
Number two, why cleanliness is very necessary.
Ya pili, Ni kwa nini usafi ni ya muhimu zaidi,
And the reason why it matters.
Na ni kwa nini inajalisha.
Number one, I've said, God lives there.
Ya kwanza nilisema Ya kwamba Mungu anaishi pale.
God lives in cleanliness.
Mungu anadumu katika usafi.
Number two,
Ya pili,
number two, love also has senses.
ya pili, Ya kwamba upendo pia una hisia.
Love has senses.
Upendo pia unazo hisia.
Love has senses.
Upendo unazo hisia.
Song of Solomon, chapter number 1, verses 3.
Wimbo ulio bora, mlango wa kwanza mstari wa 3.
Love has senses in cleanliness.
Ya kwamba upendo pia unazo hisia katika usafi.
Upendo iko na hisia katika usafi.
Upendo unazo hisia katika usafi.
Yes, you can feel some things.
Unaweza kuhisi baadhi ya vitu.
Hallelujah.
Haleluya.
And the book of Song of Solomon, chapter number 1, verses 3,
Katika wimbo ulio bora, mlango wa kwanza mstari wa 3, anasema,
is saying,
It says, "Dark I am."
Dark I am, verses 3, si ndio?
Yes, verses 3. "Pleasing is the fragrance of your perfumes."
Pleasing is the fragrance of your perfume.
Anasema manukato yako yananukia vizuri.
Manukato yako yananukia vizuri.
Manukato yako yananukia vizuri.
Meaning, in marriage, the Lord desires a very powerful fragrance
Kumaanisha katika ndoa, ya kwamba Mungu anatamania yale manukato mazuri makuu zaidi kutoka kwenyu wawili,
from both of you, from the two couples.
Kutokana na hawa wanandoa.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord will admire that fragrance.
Ya kwamba Mungu anatamania yale manukato,
And the fragrance you two will produce
na yale manukato ambayo enyi wawili mtatoa
will draw the glory of God and the peace of God in that marriage.
Italeta utukufu wa Mungu na amani ya Mungu katika ndoa hiyo.
The fragrance of your perfume
Ya kwamba yale manukato ya yenyu itaweza pia
will also draw the attention of your husband,
italeta kuvutia,
draw the attention of your wife
itavutia umakinifu wa mume ama Karibu na wewe.
closer to you. Hallelujah.
Haleluya.
Meaning fragrance draws,
Kumaanisha ya kwamba manukato itavutia,
but stenches throws people away.
Lakini uvundo hutupilia watu, Unafukuzia watu mbali,
It pushes people away. But fragrance draws.
Lakini manukato yanavutia.
Hallelujah.
Haleluya.
It must reach a point whereby now you know the smell of your husband.
Inafaa ifikie mahali ambapo sasa unajua ile harufu ya mume wako.
Hata kama anakuja na ukaribu kufika, unasema, "Ah, hiyo manukato ni ya bibi yangu."
Hata kama anakaribia kufika, unasikia tu yale manukato.
Naelewa. Hiyo manukato ni ya bwana yangu, naielewa. Na mzee ako kwa mlango, najua hata makuku ambayo umefuga pale kwa nyumbani wanajuanga harufu ya mzee. Unasema, "Mzee uko within, tunaelewa perfume yake." Hata gari ikipita fuap, unajua, ah, mzee ako ndani ya hiyo gari, nimesikia ka perfume fulani. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza kuongea pole pole sasa. Pole pole bado. Then number 3.
Ya tatu.
I think you can add me another scripture there. Smelling
Kunukia
affects closeness.
Inaweza kudhuru ukaribu.
Smelling can affect closeness.
Kunuka Inaweza kudhuru ule ukaribu.
It can affect closeness.
Inaweza kuathiri ule ukaribu.
Smelling can separate the best couples.
Kunuka Inaweza kuwatenganisha wanandoa wazuri.
Smelling can separate best couples.
Kunuka Inaweza kuwatenganisha wanandoa wazuri.
Smelling smelling can chase away love.
Kunuka, kunuka Inaweza fukuza mbali upendo.
Can chase away love.
Inaweza fukuza mbali upendo.
Smelling kills desires.
Kunuka Inaua ile tamanio.
Inaua tamanio.
Inaua tamanio.
Tamanio kwa bwana yako, tamanio kwa bibi yako. It kills desires.
Inaua tamanio.
E.g., when somebody's mouth is smelling
Kwa mfano kama vile mtu akinuka mdomo wake
in the couple, in these couples.
Katika hawa wanandoa.
Hallelujah.
Hallelujah.
When somebody's mouth is smelling,
Wakati ambapo pengine mtu mdomo wake unavunda,
when somebody's leg is smelling, or feet, or shoe is smelling.
wakati pengine miguu ama miguu ama viatu zinanuka.
Hallelujah.
Hallelujah.
It affects the feelings.
Inaathiri zile hisia.
It affects love.
Inaathiri upendo.
It affects relationship.
Inaathiri mahusiano.
That's why cleanliness is necessary in marriage.
Ndio maana usafi ni wa muhimu zaidi katika ndoa.
Can you add me the book of Song of Songs, Song of Solomon, chapter number 1, verses 13?
Wimbo ulio bora mlango wake wa kwanza mstari wa 13 anasema,
1:13 is saying,
It says, "My beloved is to me like a sachet of myrrh."
anasema, Mpenzi wangu kwangu mimi ni Kifuko cha manemane.
Cha manemane. Look at that. Cha manemane, mifuko cha manemane.
Tazama hiyo. Kifuko cha manemane.
Meaning maarufu yake inamweka katikati.
Kumaanisha ya kwamba harufu yake inamweka katikati.
Anampenda na harufu yake.
Anampenda na harufu yake.
Anasema, "This is what I need."
Anasema hiki ndicho nahitaji.
Blessed women that are here.
Wale wanawake wabarikiwa ambao mko hapa.
Men love aroma.
Wanaume wanapenda manukato.
They love aroma.
Wanayapenda manukato.
But they hate stench.
Na wanachukia sana uvundo.
Women can survive with stench.
Wanawake wanaweza jimudu na uvundo.
But men cannot survive with stench.
Lakini wanaume hawezi mudu na uvundo.
That kills their desire.
Hiyo inaua tamanio.
It kills their move of love.
Inaua ule msongamano wao, kusongea kwao kwa upendo.
Hallelujah.
Hallelujah.
So if you want a successful marriage,
Hivyo basi kama unahitaji ndoa ambayo imefanikiwa, zingatia usafi.
embrace cleanliness. Say amen. Embrace cleanliness.
Zingatia usafi.
Let cleanliness be the pillar of your marriage.
Wacha usafi iwe msingi na nguzo ya ndoa yako.
Be clean from in
Ukuwe msafi kutoka ndani na uwe msafi nje.
and be clean out. Meaning, kuwa mtu wa kuoga, kuosha nyumba, kuosha manguo na kuosha mwili yako.
Kumaanisha uwe mtu wa kuoga, kuosha nyumba, kuosha manguo Na kuosha mwili wako.
Be clean.
Uwe msafi.
No woman wants a man that is dirty.
Hakuna mwanamke ambaye anapenda mwanaume ambaye ni mchafu.
And no woman wants a woman that is dirty.
Na hakuna mwanaume ambaye anapenda mwanamke ambaye ni mchafu.
Hallelujah.
Hallelujah.
They need people that are clean.
Anahitaji watu ambao ni wasafi.
Because cleanliness is godliness.
Kwa sababu usafi ni ya kiungu.
Umeandika hapo? Cleanliness is godliness.
Usafi ni ya kiungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Love has sense. Number 3.
Ya tatu.
Number 3.
Ya tatu.
Reason why
Sababu kwa nini
cleanliness is very necessary and matters.
Usafi ni ya muhimu zaidi na ni ya kujalisha.
The book of Matthew chapter verse 16 verses chapter 5 verses 16. 5:16.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari wa 16.
Blessed people. 5:16.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari wa 16 anasema, Anasema,
Is saying, yes.
In the same way,
Yes.
Vivyo hivyo,
let your light shine before others,
nuru yenu iangaze mbele ya watu,
that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven.
Ili wapate kuona matendo yenu mema wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
He's saying, for a successful marriage,
Anasema, ili ndoa ikaweze kufanikiwa,
embrace light.
Zingatia nuru, Kumaanisha kwamba uangaze.
Meaning shine. Don't enter that marriage
Usiingie katika ndoa hiyo Ukiwa unang'ang'aa, na kisha siku zingine Unaua hiyo mwangaza.
as you are shining. Then some other days you kill that light. Don't do that.
Usifanye hivyo.
He's saying, shine so that people may begin seeing,
Anasema angaza ili ya kwamba watu wakaanza kuona, ili watu wapate kuona, Na watakapotazama na kupenda hiyo nuru, Watatamani hiyo ndoa.
or may people see, and then they admire that light. They will admire that marriage. Is your marriage admirable?
Je, ndoa yako ni ya kutamanika?
Is your marriage shining?
Je, ndoa yako inaangaza nuru?
Hallelujah.
Haleluya.
Is your marriage shining?
Je, ndoa yako inaangaza?
He's saying shine.
Anasema angaza.
Together you must shine.
Lazima pamoja muangaze.
You must be clean.
Lazima muwe msafi.
You cannot shine if you're not clean.
Huwezi angaza usipokuwa msafi.
You cannot shine as you produce stench.
Huwezi kuwa unaangaza kwa wakati ule ule unatoa uvundo.
You can only shine after you bathed and dress well.
Unaweza tu kuangaza baada ya kuoga Na kuvaa vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
And brush your mouth.
Na kupiga mswaki mdomo wako.
Because if any stench will be heard or will be heard in where you are sitting,
Kwa sababu iwapo uvundo wowote utapatikana mahali umeketi, uvundo wa aina yoyote Itapatikana.
any stench will be heard. Hallelujah.
Haleluya.
Or one partner hear it,
Ama mwenzako ausikie,
the desires will go down.
Yale matamanio yatateremka chini.
Bado. Ngoja tuendelee. Ngoja tuendelee.
Acha tuendelee.
He's saying, let your light shine before others.
Anasema, Wacha nuru yako na iangaze mbele ya wengine.
Meaning, number two, let that love
Kumaanisha ya pili, Wacha huo upendo, haleluya, Ukaweze kuangaza.
hallelujah, shine. Meaning, let it preach.
Kumaanisha kwamba wachana ihubiri.
Shining means preaching.
Kuangaza inamaanisha kuhubiri.
Let your marriage preach
Wacha ndoa yako ihubiri Injili ya mwangaza.
the gospel of light. Hallelujah.
Haleluya.
Don't allow your marriage to preach the gospel of darkness.
Usiruhusu ndoa yako ikahubiri injili ya giza.
Many marriages are preaching the gospel of darkness.
Ndoa nyingi Zinahubiri injili ya giza.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why he's saying, let your light shine.
Ndio maana anasema, Wacha mwangaza wako ukaangaze.
Let your marriage shine so that it may preach to others, that others may follow it and honor it.
Wacha ndoa yako ikaangaze, ili ikaweze kuwahubiria wengine, wengine wakaweze kuifuata Na kuiheshimu.
For the marriage to be honored,
Ili ndoa iweze kuheshimika, Ni lazima iangaze.
it must shine. But if you want your marriage to be dishonored,
Iwapo nataka ndoa yako isiheshimiwe, haleluya, Haitaangaza.
hallelujah, it will not shine. Hallelujah.
Haleluya.
Meaning for me to have a very honorable marriage,
Ili ya kwamba nipate kuwa na ile ndoa ambayo ni ya kuheshimika, ni lazima niifanye ing'ae Kupitia usafi, kusafisha ndani Na kusafisha nje.
I must make it shine through cleanliness. Cleaning inside and cleaning outside. Hallelujah.
Haleluya.
Cleaning inside and cleaning outside.
Kusafisha ndani Na kuisafisha nje.
Hallelujah.
Haleluya.
Meaning your home must preach.
Kumaanisha Ya kwamba nyumbani kwenyu lazima kuhubiri.
Your children must preach.
Watoto wako lazima wahubiri.
Their behavior must preach.
Tabia zao Lazima zihubiri.
Then people will honor marriage.
Na kisha watu wataheshimu ndoa.
But if they are not preaching, hallelujah, the people will not honor marriage.
Lakini iwapo hazihubiri, haleluya, Watu hawataiheshimu ndoa.
Marriage will be only honored
Ndoa inaweza tu heshimika
by the kind of light it's producing.
Na aina ya mwangaza ambayo inatoa.
Hallelujah.
Haleluya.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Let us continue.
Wacha tuendelee.
Number two now.
Ya pili.
Number two.
Ya pili.
I want to give you some points,
Nataka kuwapatia vipengee fulani,
some particular areas
haswa maeneo haswa
that the couples must check always.
Ambapo wanandoa lazima waangalie kila wakati.
Unaandika hii alafu una underline some particular areas
Maeneo haswa
or particular areas that the couples must check always.
Maeneo haswa ambayo wanandoa wanastahili kuangalia kila wakati.
Some key elements that the couples must check always.
Zile vipengee muhimu Ambazo wanandoa wanastahili kuangalia kila wakati.
Hallelujah.
Haleluya.
And the lead scripture in that particular areas
Na andiko kuu katika maeneo hayo muhimu
is the book of 2 Corinthians 7:1.
Ni kitabu cha Wakorintho wa pili 7:1.
Hallelujah.
Haleluya.
That says, let me read it. That says, let us purify ourselves
Ambayo inasema, wacha tusafishe nafsi zetu
from everything that contaminates body and spirit.
Kutokana na kile ambacho kinaharibu mwili na roho.
Look at that.
Tazama hiyo.
We must be very careful with things that contaminate the body
Lazima tuwe makinifu na vitu ambavyo vinaharibu mwili Na roho.
and the spirit. Meaning, if the body is dirty,
Kumaanisha kwamba iwapo mwili ni chafu,
the spirit will automatically be dirty.
Basi moja kwa moja roho atakuwa mchafu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because Spirit of God cannot live in a dirty body.
Kwa sababu roho wa Mungu Hawezi kuishi katika mwili ambao ni mchafu.
And God is saying, let us be very careful with things that contaminate the body
Na Mungu anasema, wacha tuwe makini zaidi mno dhidi ya vitu ambavyo vinachafua mwili Na roho.
and the spirit. Sema amen.
Amina.
Let me now start with the body.
Wacha sasa nianze taratibu na mwili.
How many are enjoying it?
Wangapi wanaifurahia?
Bado tu ndio tumeanza. Haya, sasa the book of Ruth 3:3.
Kitabu cha Luka 3:3.
Body now.
Mwili sasa.
How should I work on my body?
Je, nastahili kufanyia mwili wangu kazi gani?
Luke 3:3.
Ruth 3:3 saying, Ruth, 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 Ruth.
Ruth or Luke?
Ruth chapter number 3 verses 3 saying,
Kitabu cha Ruth, kitabu cha Ruthu 3.
Ruth 3:3 saying, is saying Ruth. The book is Ruth.
Kitabu ni cha Ruth.
Everybody's opening.
Kila mtu anafungua.
As we are now entering now the teaching,
Tunapoingia sasa katika mafunzo, Na unaenda kuipenda.
and you're going to like it. Hallelujah.
Haleluya.
Ruth 3:3 says,
Ruthu 3:3 anasema,
Ruth 3:3 says, wash Put on perfume and get dressed in your best clothes.
Wacha hapo.
Anasema katika kitabu cha Ruthu mlango wa 3 mstari wa 3, basi oga na ukajipake marashi, ujivalie nguo zako nzuri nzuri. Kisha anasema
He's saying, wash.
Oga.
Marriage couples, oga.
Wale wanandoa, Oga.
Marriage couples, oga.
Wanandoa, Ogeni.
Because if you don't wash,
Kwa sababu usipooga,
divorce is nearing.
Talaka inakaribia.
Separation is nearing.
Kutengana kunakaribia.
It's knocking at the door.
Inabisha mlangoni.
Ruth is saying, wash, meaning shower.
Ruth anasema oga, Kumaanisha oga.
Shower daily.
Oga kila siku.
And shower good.
Na uoge vizuri.
Not just showering pa, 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 na umeenda. Hapana.
Sio kupiga tu passport na umeenda, hapana.
Passport. Can we talk?
Je, tunaweza ongea?
Ruth saying, wash.
Ruth anasema Oga.
Woman, take your time and wash yourself.
Mwanamke, Chukua muda wako vizuri na uoge vizuri.
Men love clean things.
Wanaume wanapenda vitu vilivyo visafi.
Men, take your time and wash yourself.
Wanaume, Chukua muda wako mzuri na uoge vizuri.
Women love clean things.
Wanawake vile vile wanapenda vitu vilivyo visafi.
And he's saying, for you not to endanger your marriage,
Na anasema ili ya kwamba usihatarishe ndoa yako, oga mwili wako Na ujipake marashi.
wash your body, apply perfume. Ruth did that.
Ruth alijua hiyo, alifanya hivyo.
She knew that.
Alijua hiyo.
Why washing?
Kwa nini kuoga?
Washing is attractive.
Kuoga Inavutia.
Washing is godly.
Kuoga Ni ya kiungu.
And he's saying, after you've washed, put on perfume.
Na anasema baada ya kuoga, Ujiwekee marashi.
Meaning, smell good.
Kumaanisha Unukie vizuri.
Don't smell Blue Band.
Usinukie Blue Band.
Don't smell Royco.
Usinukie Royco.
Apply Roll-on.
Kwamba ujipake marashi ya Roll-on.
Apply Roll-on.
Ujipake Roll-on.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't smell Royco.
Usinukie Royco.
Smell nice.
Unukie vizuri.
You are a woman.
Wewe ni mwanamke.
You are a man.
Wewe ni mwanaume.
Hallelujah.
Hallelujah.
Couples, smell nice.
Wanandoa, Mnukie vizuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hey.
Hey.
Hey. He's saying, wash your body.
Anasema Oga mwili wako.
Clean your body.
Usafishe mwili wako.
Clean it.
Uisafishe.
Clean it.
Uisafishe.
Perfect it.
Uweze kuiweka sawa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because it is godly.
Kwa sababu Ni ya kiungu.
Ruth knew,
Ruth alijua
when I go to Boaz
ya kwamba nitakapoenda kwa Boazi
with aroma, a smelling aroma,
nikiwa na manukato ya kupendeza, Nitakubalika.
I will be accepted. God loves aroma.
Mungu anapenda manukato.
Hallelujah.
Hallelujah.
And even in marriage, we must produce aroma.
Na hata katika ndoa Lazima tutoe manukato.
Because if you produce that aroma,
Kwa sababu iwapo utatoa yale manukato,
that will be the worship to God.
Hiyo itakuwa ni ibada kwa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
He's saying,
Anasema
shower.
Oga.
Then he's saying number 3,
Na kisha anasema ya tatu,
wear decorum.
Valia nadhifu.
Hey, Wamama wetu ambayo wanatusikiza na ambayo wameketi hapa, wamama wetu, Valia vizuri.
Ai. Wamama wetu ambao wanatusikiza na wameketi hapa, Akina mama wetu, valieni vizuri.
Wanaume, ukishaoga wacha kurudia nguo.
Wanaume, Ukishaoga usirudie nguo.
Ati mtu ako na shati moja peke yake,
Ati mtu ako na shati moja peke yake, Vesti imeisha yote.
vest imeisha yote. Akioga anavaanga hiyo vest yake, aliingia nao kwa bafu, anatoka akivaanga hiyo vest, akikuja nao sitting room. Haleluya! Anasema pana, valia vizuri. Unapovaa, unavaa ukitazama bwana yako, unavaa ukitazama bibi yako, na ukitoka pale kuvaa, unaambia bibi yako, "Unanionaje?" Bibi pia anasema, "Mzee wangu, unanionaje?" Meaning unapovaa unavalia ili bibi yako akufurahie
Unavalia ili kwamba mke wako akufurahie
na bwana yako pia afurahie.
Na mume wako pia akufurahie.
Kuvaa kwenu decent will make marriage to be honored.
Kuvaa kwenyu nadhifu Itafanya ndoa iheshimiwe.
Mimi nataka tu amen. It will make the marriages be honored.
Itasababisha ndoa iheshimiwe.
Anasema dress well.
Anasema valia vizuri.
Wamama, ingia kwa nini pale, tafuta nguo mzuri, vaa. Usikuwe na skirt moja tu ambaye ni ya purple, ambayo unakimbianga nao kwa plot kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Hata bwana sasa amekuangalia na hiyo skirt ya purple mpaka sasa anachanganyikiwa, hii ni skirt ama namna gani? Hii ni uniform. Anapotoka kwenda kazi, akirudi jioni, apate umevalia ile pink na umejifungia vizuri na uko na manukato. Haleluya! Anapoingia kwa milango, hata unapomhug, haleluya, upendo wake inakuweka katikati, hautakuwa na tamaa, lakini hautaruhusu mwenye anatoa ufundo, anatoa jasho. Jasho kutoka kiti amekuja nao pup kwako, unasema, "Excuse me, umenipiga na nini hiyo? Hiyo nini umenipiga naye?" Anakuchapa na inaweza kusukuma hata uanguke chini. Sema, "Excuse me please, ngojea kidogo. What is that? Ingia kwa bafu uoge." Hiyo that embarrassment.
Hiyo ni ya kuaibisha.
Hallelujah.
Hallelujah.
When the husband is at work,
Wakati mume yuko kazini,
you make sure that you dress well.
Unahakikisha kwamba umevalia vizuri.
Akirudi jioni, apate mke wake ameoga vizuri.
Akirudi jioni, Apate mke wake ameoga vizuri.
Hawezi kuwa na tamaa.
Hawezi kuwa na tamaa.
Hallelujah.
Haleluya.
Wanaume wengi wanatamani nje kwa maana bibi aliwacha responsibility kwa bibi.
Wanaume wengi wanatamani nje kwa sababu mke aliacha majukumu ya kuwa mke.
Aliwacha.
Aliwacha.
Sasa ni shosho kwa nyumba.
Sasa ni shosho kwa nyumba.
Ni shosho.
Ni shosho.
Hata ni mchafu na kushinda shosho.
Ni mchafu zaidi kuliko shosho.
Hallelujah.
Haleluya.
Ni nini hasa inaweza leta huyu bwana yako karibu na wewe? It is only through cleanliness.
Ni usafi pekee ambaye itamleta bwana yako karibu.
Cleanliness.
Usafi.
As I've said, no man want a dirty woman.
Ni jinsi nilisema, Hakuna mwanaume ambaye anapenda mwanamke mchafu.
Be clean.
Kuwa msafi.
Hallelujah.
Haleluya.
Women, listen to me.
Wanawake mnisikilize.
Jamani, jamani. The Bible says, and the wedding bed be kept clean.
Biblia inasema ya kwamba na kile
Or the marriage bed be kept clean.
kitanda cha ndoa kiwekwe kuwa safi.
The Bible is saying, the marriage bed be kept clean.
Biblia inasema Ya kwamba kitanda cha ndoa kiwe safi.
Meaning, you as a woman, jua kutandika kitanda.
Kumaanisha wewe kama mwanamke, Ujue kukitandika kitanda.
Tandika kitanda.
Tandika kitanda.
Toa godoro, toa sheet zile za jana.
Toa zile sheet zile
Tandika kitanda vilivyo.
Tandika kitanda vilivyo.
Weka pillow safi.
Weka pillow safi.
Hallelujah.
Haleluya.
The glory of God is there.
Utukufu wa Mungu uko pale.
Because God is the one who founded marriage.
Kwa sababu Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa.
And he's saying, where two or three gathered,
Na anasema palipo na wawili ama watatu, Niko hapo.
I am there. Hallelujah.
Haleluya.
And you can see in our early teaching that wife and husband, they cannot do it together unless the third party comes.
Na unaweza kuona katika mafunzo yetu awali ya kwamba mume na mke hawawezi kumudu pamoja Ijapokuwa mtu wa tatu akuje.
That is the Messiah.
Na huyo ni Mesihi.
Meaning when three are there, God is there.
Kumaanisha walipokuwa watatu, Basi Mungu yuko pale.
So make the bed clean.
Hivyo basi mtu akiwa msafi,
Make the bed clean.
Kuwafanya wanaume watu kuwa wasafi.
Make the bed clean.
Samahani, tengeneza kitanda kuwa safi.
Make your bed clean.
Hakikisha kitanda chako ni kisafi.
Tengeneza chini ya kitanda. Chini ya kitanda imekuwa marikiti.
Chini ya kitanda kimekuwa marikiti.
Viatu zote pumlu.
Viatu zote kule chini.
Vest huko chini, everything.
Vest na
Mpaka notes za watoto, bag za shule, kila kitu iko pale chini. Sufuria zote ziko huko chini. Chini ya kitanda ndiko omena imejaa huko chini. Hata bwana anasema, ile nyumba sitarudi leo. Na manguo, kitanda imejazwa na manguo mpaka bwana akitaka hata kupumzika kidogo, anatafuta tu njia kidogo, anasukuma sukuma tu manguo, pru, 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 pru. Ndiye apate pahali kidogo ajikunje hapo. Is that bed clean?
Je, hicho kitanda ni kisafi?
Remove clothes from that bed.
Ondoa mavazi na nguo kutoka kwa hicho kitanda.
Hallelujah.
Hallelujah.
God will come to talk to your husband there.
Mungu atakuja kumnenea mume wako pale.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because God will talk to him.
Kwa sababu Mungu atanena naye.
And God cannot come in a dirty place like that.
Lakini Mungu hawezi kuja mahali pachafu hivyo.
Put the house clean.
Weka nyumba katika usafi.
Sema amen. Hizi ndio vitu ambavyo inaharibu ndoa.
Hivi ndivyo vitu ambavyo vinaharibu ndoa.
Unapata mama amewachilia nywele mpaka nywele yake. Oi. Ukiangalia Karura Forest na kichwa chake the same. Akipeleka blow dry analia because zimeshikana. Blow dry ilipita huko 1 year ago na inanuka. Akienda kuweka kwa pillow inanuka. Utavutiaje bwana yako kama nywele yako zinanuka? Anything ambayo inatoa ufundo haivutii. Ndiposa wanaume wanaondoka wanaenda nje, wanapata kasichana kadogo ambaye nywele yake ni safi, anasema heri huyu. Anasema paka mafuta ambayo iko na manukato. Jilinde, jipende. Enda blow dry per week. Look for the cheapest blow dry. Jipende. Hallelujah. You cannot just die by just saving 20 bob per day only for your beauty and for your maintenance. You will not die.
Huwezi kufa kwa kuweka akiba tu ya shilingi 20 kwa ajili ya usafi wako na urembo wako.
You cannot die just by buying your roll-on and putting it on the corner there where you always roll on yourself.
Hauwezi kufa ukiwa umenunua tu roll-on yako umeweka pale kwa kona fulani pale unajipaka ukiwa tu umeoga unajipaka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Why is it matter?
Je, ni kwa nini ni ya muhimu?
Why this is very matter important in this teaching, the body?
Ni kwa nini inakuwa ya muhimu zaidi katika mafunzo haya?
The book of 1 Corinthians 6:19.
Kitabu cha Korintho wa kwanza 6:19.
Why is it the body is very much important to be clean, to be washed?
Mbona mwili ni ya muhimu zaidi kuoshwa?
I have said it again.
Nimesema tena
that the body is the temple
ya kwamba mwili ni hekalu Na ni lazima iheshimiwe.
and it must be honored. 6:19 is saying,
It says, do you not know that your bodies are the temples of the Holy Spirit?
They are the temples of the Holy Spirit. Wacha tu hapo. They are the temples of the Holy Spirit.
Anasema, je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho
Even when you enter the church, you get the church clean because now this is the temple of the Holy Spirit. It's the temple of God, the way God dwells. It must be clean.
Mahali ambapo Mungu anaishi lazima iwe safi.
So our marriage must be also be clean. Our bodies must be clean.
Hivyo basi ndoa zetu lazima ziwe safi, miili yetu lazima iwe safi.
Number two, work on your mouth.
Ya pili, Fanyia kazi mdomo wako.
Sema Bishop, hiyo mambo ni gani sasa leo? Wacha nikwambie, kuna vitu ambazo zinatafanya mpaka bwana yako aondoke na ustuke amebeba Uhuru bag. Unajua Uhuru bag? Amechukua manguo zake tatu ameingiza kwa Uhuru bag. Juu ufundo ambaye inatoka kwa midomo yako. Hata mzee yako apendi ufundo, hata mke wako haipendi ufundo ya midomo. Let us see.
Wacha tuone.
Number 2 is mouth. Song of Solomon 4:11.
Wimbo Ulio Bora 4:11.
Song of Solomon 4:11.
Wimbo Ulio Bora 4:11.
He's saying,
It says, "Your lips drop sweetness as the honeycomb."
Your lips must drip sweetness as the honeycomb.
Kwamba midomo yako lazima itoe uzuri kama vile wa asali.
Ah, ah, sio uzuri. Soma wewe. Song of Solomon.
Anasema Wimbo Ulio Bora mlango wa 4 mstari wa 11.
Yes, 4:11. Inasema
Anasema ya kwamba midomo yako inadondosha utamu kama sega la asali.
Inadondosha utamu kama nini?
Inadondosha utamu kama sega la asali.
Kama seda la asali. Hey. Bwana asifiwe. Just tell me.
Niambie.
You don't brush your mouth.
Haupigi mswaki mdomo wako.
Ulikula omena Tuesday.
Ulikula omena siku ya Jumanne.
Today is Thursday.
Leo ni Alhamisi.
Hallelujah.
Haleluya.
Then you want your wife or your husband to be happy with you?
Na kisha unataka mme wako ama mke wako afurahie na wewe?
It will not raise the desires of a man.
Haitaweza kuinua tamanio la mwanaume.
Ufundo yote tu pap
Uvundo yoyote ile tu inashusha chini ule tamanio.
lowers the desires down. He's saying, before you sleep, tafuta brush.
Anasema kabla hujalala, Tafuta mswaki na upige mswaki mdomo wako Na upige mswaki na ile dawa ya meno.
Brush your mouth and brush it with Colgate. You can apply Dabur Neem
Unaweza apply Dabur Neem Ama Listerine.
or Listerine. Hallelujah.
Haleluya.
So that your mouth be clean.
Ili mdomo wako basalie kuwa safi.
Hallelujah.
Haleluya.
The Listerine will kill the enzymes
Listerine itaua zile chembe chembe Mdomoni mwako.
in your mouth. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
And if you have a problem with your mouth, go and see the doctor.
Na kama uko na shida na mdomo wako, Enda muone daktari.
Hallelujah.
Haleluya.
Any bad smell,
Ile harufu yote mbaya, haleluya,
hallelujah, is chased away the desires.
Inafukuza mbali tamanio.
Any bad smell
Harufu yote mbaya
is chased away the desires.
Inafukuzia mbali tamanio.
Yes.
Ndiyo.
Unasema, unasikia kwamba mimi sijawahi kaa na bibi yangu pamoja karibu miaka sasa ni miezi 8. Hey, mdomo yake inakaa kama sewage. Ruai sewage. Mdomo yake ni sewage. Hata pillow yangu inaangalianga north. Mimi siwezi kaa na sewage. Nimepeleka hii ripoti mpaka kwao. Bwana yangu ni sewage. Tuliachana na yeye kitambo. Mdomo yake ni sewage. Akifanya tu na wachilie sewage. Nimevumilia tu. Sasa ndoa mingi watu wanavumilia juu ya uchafu. Unapata bwana ni mchafu tititi. Chafu. Tititi. Mtu hataki maji. Ananuka jasho. Anatoka kazi pale mjengo, anakuja anaingia kwa kitanda ambayo umetandika na nini ya white. Anaingia na miguu yake yote hapo. Anasema yeye amechoka sana leo, amefanya mjengo. Bwana, kuwa msafi. Hallelujah.
Haleluya.
Be clean.
Uwe msafi.
And be considerate.
Na uwe kwa kuzingatia.
Kuwa mtu msafi.
Kuwa mtu msafi.
Usiwache mdomo yake inanuka tu hoi hai. Ati ukipumua tu kidogo hivi.
Usiache mdomo wako
Ngoja, let me tell you, blessed of us here. Kama tulikuwa tunaongea na wewe, story imechacha. Alafu nimesonga karibu na wewe. Alafu kidogo, hey, unajua Bishop, unajua kuna story itaanza kuisha. Utaona nimechukua kitu nimekaa mbali. Meaning kuna kitu imeharibika hapo. Hewa imeharibika. Hewa ambayo inatoka huku ndani ya mapua yako na midomo yako haiwezi ruhusu niendelee conversation. Hata kama bibi alikuwa anataka kukuambia kitu kubwa. Kitu kubwa sana. Anasema isikuambii. Ai, baba nani? Na pia anaogopa. Baba nani? Enda brush meno kwa nini? Haiwezi kuambia. Mama nani? Jamani, unajua wewe unaweza kuwa kiherehere ya kumwambia ingia kwa bafu brush meno, lakini wewe huwezi. Haiwezi kuambia jamani enda brush meno. Hata kama anuka matope atakaa tu anasema niliamua. Nilishaamua. Niliamua. Alafu anaenda kuambia majirani wake na marafiki, niliamua lakini niko na sewage kwa nyumba, lakini niliamua. Baba nani akikwambia tu, oh, praise the Lord in the morning, utaenda tu kutabika kwa choo. Utatabika. Anasema jipende, sana sana jipende kwa midomo hapa, hapa kwa lips. Brush meno, brush meno kabla ulale. Usikule alafu uende ulale hivyo kama mwanamke, kama mzee.
Enda ukabrush meno. Hizi ndio mambo ambayo inatendeka mpaka ndoa zinaharibika. Because watu walikuwa wasafi kabla waingie kwa ndoa. Wakiingia kwa ndoa hivi, wamewachana usafi. Wamewachana usafi. Unapata chini ya kitanda pale mpaka diaper ya mtoto imefundwa huko ndani. Nyumba inanuka tu vitu zingine. Mzee akitoka huko unadhani kwamba mpaka perfume. Mpaka muulize na hii perfume yake inanuka aje? Inakaa mafi mafi na si mafi. Makojo makojo na si makojo. Ni ombuta ombuta, ombuta ndio pia ilipigwa kwa hiyo nyumba. Side moja ya miguu ya longi imeshika harufu ya ombuta. Kola imeshika mafi mafi ile ya diaper. Kiuno ya nini imeshika makojo makojo. Sasa unatembea na kuchanganyikiwa. Bwana asifiwe. Let us be clean.
Wacha tuwe wasafi.
Be clean to be attractive to your husband, to be attractive to your wife.
Kuwa msafi ukaweze kuvutia kwa mmeo, uwe msafi kuweza kuvutia kwa mkeo.
Brush your mouth always.
Piga mswaki mdomo wako kila wakati.
Colgate is very cheap.
Colgate ni bei rahisi.
Yeah, very cheap.
Ni rahisi.
Aquafresh is very cheap.
Aquafresh ni bei rahisi.
Kabla ulale, brush meno.
Kabla hujalala piga mswaki mdomo.
Tafuta sehemu ambayo zinanuka kama makwapa.
Tafuta sehemu ambazo zinanuka kama makwapa.
Usikuwe mwanamke ambaye makwapa zake zimeandika map of Kenya. Zimechora map of Kenya pande hii na pande hii. Bwana yako hatapenda hizo vitu. Tafuta roll-on. Apply roll-on. Tunaongea kuhusu ndoa. Yes. Apply roll-on.
Jipake roll-on.
Usikuwe mtu ambaye ana sweat, ana sweat sura na ana sweat mpaka makwapa. Alafu kisha sweat unaenda kutoa, unatupa huko chini. Unatupa huko chini. Unatupa tu vitu zako hapo. No. Apply roll-on, be smelling good. Hallelujah. Hapo nimeongea kuhusu mouth, si ndio? Si ndio nimeongea kuhusu mouth? Yes, nimeongea kuhusu mouth. Nasema kwamba husband wife together, brush your mouths. If it is good, you can also go and see the dentist. Can we read the book of Proverbs 16 verses 24?
Kitabu cha Methali 16 mstari wa 24.
16:24 is saying,
Methali 16:24.
Yes.
Proverbs
16:24 Proverbs is saying,
Proverbs 16:24 says,
Yes.
Gracious words are a honeycomb.
Yes.
Maneno ya kupendeza ni kama sega la asali.
They are sweet to the soul and it heals to the bones.
Ni matamu kwa nafsi na uponyaji kwenye mifupa.
Look at me.
Tazame.
If your mouth is clean, and you want to talk to your sister or your brother there,
kama mdomo wako ni safi, na unataka kuongea na ndugu yako ama dada yako pale,
and the mouth is producing such a sweet Aquafresh,
na mdomo wako unatoa manukato mazuri,
alafu mwambie jamani, I wanted to do this, story itakuwa prolonged.
Na unasema unajua jamani, nilikuwa nataka kufanya kitu hiki.
It is like a honeycomb. The words are very sweet.
Utapata kwamba ile hadithi inaendelea kuwa zaidi.
But if your mouth is dirty, the story will be shortened.
lakini mdomo wako ukiwa mchafu, Hiyo hadithi itakatizwa.
Married man, look at me, look at me, married man. Utashtuka, ulikuwa unamwangalia hivi na amepinduka ameangalia north. Umeanza hivi sema, wewe just ongea wewe nakusikia. Ongea tu nakusikia. So you must face me as I'm talking to you. Wewe ongea tu. Haizi kuambia kwamba mdomo yako imeharibika. Atakwambia ongea tu nasikia. Meaning sasa story itakuwa shortened, hata wewe mwenyewe utakuwa angered. Why is it that this lady or this man does not listen to what I'm saying? The words will not be prolonged because the words are not sweet.
Maneno hayatakuwa marefu kwa sababu hayapendezi tena.
But story mzuri ukuja kama mdomo ni safi, then sasa mnaanza kuengage, anakuambia sasa, all is well. Hata nitakujibu.
Lakini maongezi mazuri huwa yanaendelea wakati ambapo mdomo ni safi.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is very much important because of Ephesians 4:29.
Ni ya muhimu zaidi kwa sababu ya Waefeso 4:29.
When your mouth is clean, the word that will come from that mouth will build. 4:29 of Ephesians. Words build, but bad breath kills the words. Unaandika hivyo. Words always build.
Ya kwamba maneno
Ephesians 4:29.
It says, do not let any unwholesome talk come out of your mouth.
It says, Yes.
But only that which is helpful for building.
Meaning words build.
Kumaanisha kwamba maneno hujenga.
Andika tu hivyo, words build.
Maneno hujenga.
But bad breath kills the word.
Lakini harufu mbaya huua neno.
It kills the words, yani words.
Inaua maneno.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maana kwamba sasa hana maneno ya kuongea.
Kwa maana Ya tatu.
Number three. Number three.
Ya tatu.
This that you must also consider.
Hiki ambacho lazima pia uangalie.
Smelling of the shoe.
Kule kunuka kwa viatu.
Hallelujah.
Hallelujah.
He's saying, wash your feet.
Anasema Ya kwamba osha miguu yako.
Wash your feet.
Osha miguu yako.
Wewe mwanaume.
Wewe mwanaume.
Wewe osha miguu.
Osha miguu.
Umetoka mjengo huko na gumboot.
Umetoka huko kwenye mjengo na gumboot.
Alafu unatoa gumboot kwa mlango purupupu. Hivi alafu unaingia kwa nyumba. Ukiingia kwa nyumba ambaye mama alishatengeneza ni ufundo ya mguu. Fwa.
Ukiingia kwa nyumba ambayo mama alikuwa ametengeneza ni safi, alafu unajaza uvundo wa miguu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wash your feet.
Osha miguu yako.
Meaning love yourself.
Kumaanisha jipende.
This will touch men.
Hii itaguza watu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Men, men, men.
Itaguza wanaume.
It touches men.
Inaguza wanaume.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Wanaume osha miguu.
Mwanaume osha miguu.
Osha miguu.
Osha miguu.
Miguu inuke vizuri.
Miguu inukie vizuri.
Na upake Vaseline katikati ya miguu.
Na upake Vaseline katikati ya miguu.
Weka miguu ikauke.
Weka miguu ikauke.
Hallelujah.
Hallelujah.
Put the socks, kama socks zinanuka, usiingie nao kwa nyumba. Ati ni nyumba yangu. Hapana, weka socks nje.
Weka socks nje.
You are killing the morale in this house.
Unaua ile morali katika nyumba hii.
Ukijua uko na shida ya miguu, weka socks nje.
Ukijua uko na shida ya miguu, weka socks miguu nje.
Ambia your wife, please, can you please bring me some water outside here? I wash myself.
Unamuuliza mkeo, tafadhali nisaidie maji pale nje nioshe miguu.
Why is it important?
Mbona ni ya muhimu?
Because ukiingia na miguu ambayo haijaoshwa ndani ya nyumba, ufundo imeingia kwa nyumba tayari, alafu ukienda nao kulala nao kwa kitanda, ufundo ya miguu haitatoka kwa hiyo mattress milele.
Kwa sababu
Sasa utaanza kulalamika, hii nyumba inanuka aje na wewe ndio uleta hiyo fundo. Mama amejaribu mpaka ameweka mpaka poda kwa hiyo bedroom inuke vizuri, haiwezi nuka. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Osha miguu.
Osha miguu.
Wacha nisome maandiko. The book of John 4, 13 verses 14.
Kitabu cha Yohana 13 mstari wa 14.
In this house, what is God saying?
Katika nyumba hii, Ni nini ambacho Mungu anasema?
He's saying, John 13 14 is saying,
Yohana 13:14 anasema,
Now that I, your Lord and teacher, have washed your feet, you also should wash one another's feet.
Go and wash one another's feet.
Nenda ukaoshe miguu ya mwingine.
Mwanaume, osha miguu ya mama.
Wanaume, Osha miguu ya mama.
Mama, osha mguu ya baba, ya baba.
Mama, Osha mguu ya baba.
Ili miguu zote zinuke manukato.
Ili miguu zote zinukie manukato.
Yeah.
Ndio.
Tengenezea hii kiatu, kiatu zikauke vizuri. Asivai kiatu baridi. Asivai socks baridi. Na kuna wanaume ambaye wako na tabu na shida. They only have one one things. Nikisema one one, you know. Everything they have one. Socks one. Innerwears one.
Kila kitu wako nayo tu moja moja.
Na ni blue ambaye jirani wote wanajua inakuwa blue. Imeandikwa boxer. Akinama hivi akichukua maji kwa bafu, boxer blue. Akienda mjengo ni blue. Salamia jirani. Eh? You are not attractive to the wife. Hata bibi anashangaa. Kwani shida iko wapi? Nana zimepasuka pasuka. Zimetoboka toboka. Na uko tu sawa. Hapana, that is carelessness.
Hiyo ni kutojali.
Hallelujah.
Hallelujah.
Why everything is one one?
Mbona kila kitu ni moja moja tu?
That is careless.
Hiyo ni kutojali.
Socks are 15 bob, 10 bob.
Socks ni ya gharimu shilingi
Why don't you buy enough socks for you?
Mbona usinunue socks za kutosha?
Ndio usinuke ukienda kwa jirani unanuka. Ukiingia kwa nyumba yako unanuka miguu. Anasema wash the feet of one another as I first did.
Ya kwamba anasema muoshe miguu ya mwingine jinsi ambavyo nilifanya.
Kwa maana the feet carries the gospel.
Kwa maana miguu Linabeba injili.
But when they are smelling, there is no gospel.
Lakini zikinuka, Zikinuka hakuna injili.
How many are getting this message? Very powerful.
Yenye nguvu zaidi.
He's saying,
Anasema
wash each other's.
osha mwingine,
And you cannot come closer before God with dirty feet also.
ya kwamba huwezi kuja mbele za Mungu na miguu chafu.
Remember, Moses removed the sandals.
Kumbuka Mose alitoa viatu vyake.
Where you are coming is very clean.
Mahali ambapo unakuja ni mahali takatifu.
Remember, the bedroom is holy, is sacred.
Kumbuka ile chumba cha kulala ni takatifu.
And you are entering there with dirty things.
Na unaingia pale na vitu chafu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Meaning you are annoying God.
Kumaanisha unamkasirisha Mungu.
And that will shake your marriage.
Na hiyo itazamisha ndoa yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Number 4, the bedroom.
Ya nne, ile nyumba ya kitanda, ile nyumba ya kulala.
The bedroom. Hebrew 13 verses 4.
Waibrania 13 mstari wa 4, ambaye inasema
That is saying, marriage bed be kept pure.
ya kwamba kitanda cha ndoa lazima kiwekwe safi.
Tandika kitanda na zile sheet mbalimbali, sheet za kuvutia.
Tandika kitanda na zile shuka mbalimbali, shuka za kuvutia.
Wewe mama, haleluya.
Wewe mama, Haleluya.
Wewe mzee ambaye unanitazama sasa na unanisikia,
Wewe mzee ambaye unanitazama unanisikia,
enda Gikomba, enda soko yenu karibu, nunua sheet.
Enda Gikomba, soko yenu karibu, nunua shuka.
Nunua shuka tofauti tofauti, nunua, letea mama.
Nunua shuka tofauti tofauti, letea mama.
Kila asubuhi anaamka asubuhi anatandika kitanda chake vizuri, clean.
Anaamka asubuhi anatandika kitanda chake safi.
Let the wedding bed be clean.
Wacha kitanda cha ndoa kiwe safi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Why cleanliness?
Mbona safi?
Because God's glory is there. God's worship is there.
Kwa sababu utukufu wa Mungu uko pale, ibada ya Mungu iko pale.
If you don't do that, you will endanger each other of immorality desires.
Iwapo utafanya hivyo, utahatarisha kila mwingine katika zile tamanio za uasherati.
Anasema let it be clean. Wash it.
Anasema isafishe, wacha iwe safi.
The wedding bed be clean.
Kitanda cha ndoa kiwe safi.
Isikuwe ni takataka zimepangwa pale, ni Gikomba, Gikomba market, hapana.
Isikuwe ni soko la Gikomba liko pale.
Manguo za wazee, kila kitu, towels, vitambaa za nyumba zote zimejazwa, bags, kila kitu imejazwa kwa kitanda.
Isiwe kila kitu kimejazwa kwa kitanda.
No.
Hapana.
He's saying let the wedding bed be clean.
Wanasema ya kwamba wacha kitanda cha ndoa kiwe kisafi.
These are basic things that are making our marriages be shaken.
Hivi ni vitu vya msingi ambavyo vinasababisha ndoa zetu kutingizwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Be clean.
Kuwa msafi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Put that bed clean.
Weka hicho kitanda kiwe kisafi.
He's saying wash one.
Anasema
No. He's saying clean it daily.
Anasema kwamba kisafishe kila siku.
Because God need it to be pure.
Kwa sababu Mungu anahitaji iwe safi.
Wewe mama, wash your sheets weekly.
Ya kwamba ewe mama ujioshe viti zako kila siku.
Wash the sheets weekly.
Osha viti kila wiki.
Take a small aroma.
Chukua manukato kidogo.
Wanaume wanapenda aroma.
Wanaume wanapenda manukato.
Take small aroma.
Chukua manukato kidogo.
Spray in the bedroom.
Uweze kunyunyiza kwenye nyumba ya kulala.
Spray it in the bedroom.
Unanyunyiza kwenye chumba cha kulala.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't use your body to spray.
Usitumie mwili wako kuinyunyizia.
There is a way also bodies can spray the room.
Kuna vile pia miili inaweza weka manukato kwa nyumba kule, ambaye siwezi taja hapa.
Which I cannot mention here. There is a way the bodies can also spray the room.
Kuna vile pia vile miili inaweza nyunyiza manukato kwa nyumba.
Yenye bibi akirudi jioni anasema, "Hey, what is that? Nini nanuka kwa hii room?" Hallelujah.
Bibi akikuja anashangaa nini hiyo inanuka kwa hii nyumba?
What is happening in that room?
Ni nini kinafanyika hapo ndani?
Ama bwana amesema, what is happening in that room?
Ama mume anasema nini kinafanyika huko chumbani?
You are going to kill the desires.
Unaenda kuua zile tamanio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Spray the room to be nice.
Nyunyiza nyumba na manukato inukie vizuri.
The husband will take even 50 minutes in that room just relaxing.
Mume atakuja tu akiwa pale nyumbani akiwa amepumzika.
Amepumzika tu pale pole pole.
Amepumzika tu pale pole pole.
Kwa maana the room is clean.
Kwa sababu chumba ni kisafi.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Spray small perfume.
Nyunyiza pale manukato kidogo.
Perfume iko mpaka ya 20 bob inapimwa.
Manukato na marashi iko ya shilingi 20.
Enda na chupa.
Enda na chupa.
Upimiwe kidogo.
Upimiwe kidogo.
Spray the room.
Nyunyiza kwenye chumba.
Inuke vizuri.
Inukie vizuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Si ati nyumba ukiingia unashangaa umeingia wapi? Nyumba inanuka baridi tupu. Juu vitu zimefichwa fichwa. Hapana. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Men love aroma.
Wanaume wanapenda marashi.
Marashi wanapenda sana.
Weka tu marashi kidogo, enda ukanunue kamarashi kidogo. Saa hizi inauzwa 20 bob, paka paka kwa room pale. Akikuja sema, the room, hiyo ni perfume gani? Ah, hiyo ni yetu tu ya room. Ah, very powerful. Amesikia mzuri, atakaa huko bedroom karibu 2 hours. Hataendi mahali. Lakini bwanako anakujanga jioni na anakuwekea pesa hapo kwa meza na anaondoka, kwa maana hapo haikaliki. Hiyo nyumba yako haikaliki. Hakukaliki. Eh? Nini peke yake, towel peke yake ya kuoga, towel ilikuwa white, sasa ni brown. Ilikuwa white, ni brown. Hallelujah. Hata mama hajui kufua. Time ya kufua hana. Bwana asifiwe. Hallelujah. He's saying, rubber stamp it also why it is matters very much in this marriage.
Anasema,
The book of Song of Solomon, Song of Solomon 1:16, 1 verse 16.
Uitilie muhuri kabisa ni kwa nini usafi ni kitu cha maana katika ndoa.
Blessed people, Keep your bed clean.
Watu wabarikiwa. Weka kitanda chako kiwe kisafi.
Your bed is not a garage.
Kitanda chako sio garage.
Andika hivyo. Your bed is not a garage.
Kitanda chako sio mahali pa kuegeza magari.
Yeah, it's not a garage. Put it clean.
Iweke iwe safi.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
He's saying Solomon
Anasema katika Wimbo Ulio Bora 1:16.
1:16 is saying,
1:16 says, How handsome you are, my beloved.
Yes. Yes.
Oh, how charming and how our bed is verdant.
Wacha tu. Anasema, our bed is what? Vacant.
Tazama jinsi ulivyo mzuri.
Tazama jinsi ulivyo mzuri, Mpenzi wangu, binti wa Kisumu, binti wa Ahero, binti wa Muhoroni, binti wa Nyeri, binti wa Mombasa.
Mpenzi wangu.
Tazama jinsi ulio mzuri kwangu. Haleluya. Kwa maana amefurahia. Hata ingia kwa nyumba amefurahia, amependezwa. Viti zimetandikwa vizuri, urembo iko pale, maua zingine zimewekwa wekwa, vitambaa vizuri mzuri. Haleluya, vitambaa zimewekwa vizuri. Akiingia kwa nyumba yake amepata imepangwa, hata kama ni kiti moja iko pale, imepangwa, kitambaa imewekwa pale vizuri. Sio ati ameingia pale pap, kitu ya kwanza diaper kwa mlango, ya pili sufuria, ya tatu mwiko. Eh? Ya nne maji ya ugali ya saa 7. Ya tano akienda kukalia kiti pap, maji tupu, makojoo ya mtoto. Atakaa kwa hiyo nyumba? Ataishi hapo? Hataishi. Ameenda kukalia, sema it's okay, labda bado ndio wametoka, ni kukalia pap, makojoo kwa kiti, kuwekeza mkono yake, kumbe mtoto alipupua hapo, mama akapanguza panguza, mainzi zimesurround, wanapigana pia na mwenyekiti. Hii ni yetu, siwachi. Utakalia hiyo nyumba? Wacha tuwe wasafi katika ndoa.
Wacha tuwe
Shida iko ya usafi. Sema amen. Kuna shida kubwa ya usafi. Wacha tuwe wasafi katika ndoa. Soma tena kwa Kiswahili.
Anasema kwamba Wimbo Ulio Bora mlango wa kwanza mstari wa 16.
Ndiyo.
Tazama jinsi ulivyo mzuri mpenzi wangu. Tazama jinsi unavyopendeza.
Pendeza, kuwe mtu wa kupendeza. Mama, paka mafuta, apply Vaseline, Vaseline. Paka mafuta vizuri, vizuri. Ukuwe mtu wa kupendeza. Sio ati mdomo yake imekauka kauka, imekatika katika. Mara hapa inatoa kaka kitu ya white. Mara macho yake iko na ololo. Unajua, I don't know ololo look like what. This thing that comes out of the eye like this. Mara macho yake inatoa hizo. Mara umekaa upside down. Kitambaa umefunga ni kama unatoroka. What is wrong with you? Take time. Kaa kwa bedroom. Hallelujah. Simama kwa kioo. Jirembeshe kwa ajili ya bwana yako. Jirembeshe kwa ajili ya bibi yako. Take time. Ati revival, revival, no. Revival start here.
Inaanza hapa. Take time.
Chukua muda.
Chukua Vaseline. Paka Vaseline kwa mwili vizuri. Ng'ara. Kuwa mtu wa kung'ara. Mama ng'ara. Mwanaume ng'ara, usiwache ndevu imebeba mchanga ya mjengo. Hunyoangi nywele, nywele ni white. Imejaa mchanga, imejaa uchafu. Be clean.
Uwe msafi.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Be clean.
Uwe msafi.
Apply Vaseline.
Jipake Vaseline.
Ng'ara mzuri. Uliza mzee, "Am I good?" Every time ulizanga mzee, "How do you see me?" Mzee wewe pia uliza mama, "How do you see me?" You are each one keeper. Hallelujah.
Amen.
Keep each one. Wengine wa sasa, bwana hana shughuli, mama haangaliangi mama, mama ameenda kushona nguo oversize. Anakaa zile katuni ambaye naona kama ya nini, ya watoto wamevaa pipa. Sasa ana move nao hivi. Ana move, sasa huwezi jua kama mwili inasonga, inasonga tu hivi. Hapana. Salamia jirani. Ambia hiyo ni kali sana. Hapana. Amevaa nguo oversize. Tengeneza nguo, tafuta fundi akushonee nguo mzuri. Kuwe mtu wa kupendeza kwa mzee wako. Hata mzee wako kuangalia, ana admire, anakupeleka hata kwa marafiki zake. Anaambia, "Jamani, greet my wife. Greet my wife." Kama hupelekwangwi, uko na shida. Kama mzee hakupelekei kwa marafiki zake, uko na shida. Vaa vizuri, ng'ara. Hata kama uko na watoto nne, ng'ara. Haleluya. Ng'ara. Hakuna kuzaa kusema kwamba sasa ukizaa sasa kuwa mchafu. Ati mimi nabuyia tu watoto. Nabuyia tu watoto. Bwana, ng'arisha bibi yako. Wacha kuharibu pesa kwa makahaba na wasichana ambaye ni wanakuharibia pesa, ambaye hawana maendeleo kwa maisha yako. Ng'arisha bibi yako. Huyo ndio bibi wa ujana wako. Ng'arisha yeye. Hallelujah. Praise the Lord. Can we continue?
Je, tunaweza endelea?
We are continuing now.
Tunaendelea sasa.
Number 5.
Ya tano.
Number 5.
Ya tano.
Food.
Chakula.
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 Number 5 is now food.
Ya tano sasa ni chakula.
Food.
Chakula.
The book of Proverbs 31:15.
Kitabu cha Methali 31:15.
Proverbs 31:15, blessed people.
Kitabu cha Methali 31:15.
31:15 of Proverbs.
31:15 ya Methali anasema.
31:15 says.
Methali 31:15.
That is what have you said? Proverbs.
Methali 31:15.
Is saying.
It says, she gets up while it's still night.
Yes.
She provides food for her family and portions for her female servants.
Anasema, Mwanamke amuka asubuhi upikie bibi yako, bwana yako.
Anasema yeye huamka.
Asubuhi na mapema, kama bado ni usiku, amuka utengenezee chai. Usilale mpaka mnaamuka na yeye, wewe pia unajistretch. Ai, usingizi imekuwa sana. Wewe pia unajistretch na yeye. Anasema kwamba she wakes up early and prepare food. Bwana Yesu asifiwe. Yes, wake up early. Bwana yako enda kazi, labda ni ya mjengo, anatoka saa 2. Atoke asubuhi kama ashakunywa kitu. Si ati unawacha bwana yako aenda kukula chakula za hoteli huko ambayo wanawake wengine wamepika. Atakuja kubalance yako aseme kumbe hujui kupika. Amuka asubuhi upikie mzee. Haleluya. Akiamukaga asubuhi anapata chakula kazuri, hata kama ni viazi tamu imewekwa pale na uji. Uji ambaye hata kama haina sukari iko pale, imewekwa pale na ni moto. Hata yeye pia anafurahia, anasema, "Jamani, asante sana mke wangu kwa ajili ya kuniconsider, at least nitoke kama nimeshiba." Wewe huamuki, kazi yako ni kulalamika 24/7. Hanipatii pesa, hanipatiangi, juu akikupea hutengenezangi. Haleluya.
Akikupea, you don't prepare. He's saying, if you want the good food,
Anasema iwapo unataka chakula kizuri,
husband and wife, plan what you are going to eat today
mme na mke, jipangeni kile ambacho mnaenda kula leo na mle pamoja.
and eat together. Plan what you are going to eat and eat together.
Pangeni kile ambacho mnaenda kula na mle pamoja.
After you've eaten together, hallelujah, cook together.
Baada ya kula pamoja, haleluya, pika pamoja,
Thank you. Eat together.
Kuleni pamoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Cook together, eat together, prepare that food together.
Pikeni pamoja, andaeni chakula pamoja.
Mara mingi fanya hivi, ukishakula hivi, ukishapika hivi, wekee kwa mdomo. Ukishakula hivi, wekee kwa mdomo. Nyinyi mnakula pamoja kwa sahani moja. Hata kama ni sahani moja, kwa meza moja pale, anakula hapo, mnakula pamoja. You are cooking together sometimes. Hallelujah. And you are appreciating chakula ambaye mwenzako amekupikia. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You are appreciating what your fellow sister or your fellow husband or wife has prepared.
Unashukuru na kudhamini kila ambacho mwenzio ameweza kuandaa.
Hallelujah.
Hallelujah.
There is gladness on the table. There is gladness on the table.
Kuna uzuri, kuna furaha katika meza.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's why he's saying two are better than one.
Ndio maana anasema ya kwamba wawili ni bora kuliko mmoja.
And don't separate from each other.
Na msitengane mmoja kwa mwingine.
Ecclesiastes, the book of Ecclesiastes 9, 1, 4, 9, 4, 9, please.
Kitabu cha Mhubiri 4:9.
Hallelujah.
Hallelujah.
You are reading that one later now. Number 3 now as I finish.
Ya tatu sasa ninapomalizia.
How to talk about it.
Jinsi ya kuiongelea.
How to talk about it.
Jinsi ya kuiongelea.
Talking about cleanliness.
Kuongea kuhusu usafi.
How to talk about cleanliness.
Jinsi ya kuongea kuhusu usafi.
Ephesians 4:15.
Waefeso 4:15.
Speak in love.
Ongea katika upendo.
Speak it in love.
Uiongelee kwa upendo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Speak it in love.
Uiongelee kwa upendo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Blessed people, I'm just going to read, then I clear it. I'm going to read, then write with me. Because time is now limited.
Kwa sababu Kusoma na kuandika nami.
Reading and writing with me.
Anasema Kitabu cha Methali.
The book of Proverbs. The book of Proverbs 15:23.
Kitabu cha Methali 15:23.
A word spoken in season, how good is it? The book of Proverbs 15:23.
Kitabu cha Methali 15:23.
Is saying how to maintain that cleanliness.
Anasema jinsi ya kudumisha huo usafi.
Number one, I've said, speak the truth.
Ya kwanza nimesema nena ukweli.
Then I've said, Proverbs 15:23,
Na kisha nimesema kitabu cha Methali 15:23,
have the right time to speak it.
uwe na wakati unaofaa wa kuongelea.
Don't speak that truth at a bad time.
Usiongelee huo ukweli kwa wakati usiostahili.
Mzee ametoka kazi, alafu sasa amechoka kweli kweli, umeingia na mambo zako.
Mzee ametoka kazi, Amechoka kweli kweli, ameingia na mambo zake.
Wacha apumzike, patie maji, aoge, atulie kidogo, akule kitu, arevive ndio kuja umweleze.
Wacha apumzike, patie maji, aoge, atulie kidogo, akule kitu, Atulie ili ukuje umueleze.
Look at the time that you are reporting that good word.
Angalia hiyo wakati ambapo unaweza kupatiana habari hiyo.
Number three.
Ya tatu.
Number three.
Ya tatu.
The book of Matthew 7:3.
Kitabu cha Mathayo 7:3.
Own your part. If it is a wrong thing in marriage, if it's a wrong report, own it. Own it first. Own your part.
Kama ni kitu kibaya ama ni kitu kizuri katika ndoa, uimiliki first kwanza.
He's saying, don't look a speck on someone's eye
Anasema usitafute kile kisiki katika jicho la mtu pasipo kujali yako.
without considering yours. Before you speak of anything
Kabla ya kunena kuhusu chochote
ill to your partner, anything ill to your partner.
Kitu chochote kibaya kwa mwenzio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Before you give any information,
Kabla ya kupeana habari yoyote,
recheck and consider your spouse.
Iangalie na uangalie mwenzio.
Consider the moods of your spouse.
Uangalie zile hisia na hali ya mwenzio.
Then submit that matter.
Na kisha uwasilishe hilo swala.
Meaning welcome them in the house well.
Kumaanisha wakaribishe nyumbani vizuri.
Give them something to eat.
Wapatie kitu cha kula.
Hallelujah.
Hallelujah.
Check their
Angalia hali zao.
Then bring that issue.
Na kisha leta hilo swala.
Don't bring any issue when the moods are wrong.
Usilete swala lolote wakati ambapo hali ni mbaya.
May the Lord bless you, blessed people.
Bwana awabariki watu wabarikiwa.
I don't want to run it.
Na sitaki kuikimbiza.
The next part, we shall consider it next time.
Sehemu ijayo Tutaiangalia wakati ujao.
How to talk about this matter.
Jinsi ya kuongelea kuhusu hili swala.
Or how to talk about anything in our houses without fighting.
Jinsi ya kuongelea lolote katika manyumba zetu pasipo kupigana.
The Lord bless you, all the viewers.
Bwana wabariki watazamaji wote.
And keep you and protect you.
Awalinde na kuwatunza na kutunza ndoa zenyu.
And preserve your marriages. I bless you with the priestly blessings.
Ninawabariki na baraka za kikuhani.
If there was anything in your marriage
Iwapo kulikuwa na chochote kwenye ndoa zenyu ambacho kilikuwa kibaya, kaa chini na mwenzako na muweze kuongea
that was wrong, sit down with your spouse, negotiate, talk, and go back to the first love.
Na mrudi kwa upendo ulio wa kwanza, Na mrudie upendo ulio wa kwanza.
Go back to the first love. There is nothing that is impossible with Christ Jesus.
Hakuna chochote kisichowezekana Na Kristo Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
All is possible.
Yote inawezekana.
He become our number three.
Alifanyika mtu wetu wa tatu.
Hallelujah.
Haleluya.
He become our number three.
Alifanyika mtu wa tatu.
He become our number two. He become our number one.
Alifanyika mtu wetu wa pili. Akafanyika mtu wetu wa kwanza.
In all the situations in your marriage, invite Jesus.
Katika hali zote ulizomo, Karibisha Yesu.
If love ended, or if love went dry, invite Jesus.
Kama upendo uliisha ama upendo ulichusia, Karibisha Yesu.
If anything went wrong in your marriage, invite Jesus.
Iwapo chochote kilienda vibaya, Karibisha Yesu.
If your husband does not love you, invite Jesus.
Iwapo mmeo hakupendi, Karibisha Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
If your husband does not treasure you,
Iwapo mzee wako hakudhamini ama mkeo, Karibisha Yesu.
or your wife, invite Jesus. Everything is possible.
Kila kitu inawezekana, Akiwemo Masihi yote inawezekana.
With the Messiah, all are possible. The Lord of the mega prophet bless you and preserve you and preserve your marriage and preserve you until we enter heaven
Bwana Mungu wa manabii wabariki na kuwalinda na kulinda ndoa zenu na kuwalinda hadi tuingie mbinguni kama wanandoa tukishikana mikono tunapoingia mbinguni.
as couples holding our hands as we enter heaven. The Lord bless you. Shalom.
Bwana wabariki. Shalom.
Thank you.
Asante.